Ni nguvu kazi ya taifa, yafaa kuwajali, kuwatunza na kuwaelimisha, lakini kutokana na ongezeko la changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana wa Zanzibar, ambapo huwasababishia kutoendelea mbele katika maisha yao, ikiwemo ndoa za utotoni, vitendo vya udhalilishaji, maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi pamoja na ndoa za mapema. Hivyo KHD Online TV imefika katika ukumbi wa Madinatul Bahri katika uzinduzi wa mfumo wa uratibu wa makubaliano ya mawaziri kutoka kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika juu ya elimu ya afya na ustawi wa vijana na vijana mabalehe. Katika uzinduzi huo, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, Dr. Omar Dadi Shajak amesema kutokana na idadi ya vijana inazidi kuongezeka na kukabiliana na changamoto, ni vyema kuandaa mbinu mbadala ya kuwawekea mazingira mazuri ili kufikia malengo yao waliokusudia.
Ndugu viongozi na ndugu washiriki, sote tutakubaliana kwa watoto na vijana ndio hazina ya taifa lolote duniani. Katika nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika, idadi ya vijana wa miaka 10 hadi 24 inakisiwa kufikia watu milioni 158, ikiwa ni sawa na thuluthi moja ya idadi ya watu katika maeneo haya. Kwa muktadha huo, kuna haja ya vijana hawa kuwekewa mazingira ambayo yatastawisha afya na ustawi wao kwa ujumla ili waweze kukabiliana na maisha ya sasa na baadaye kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wake, Dr. Doris Temu Uthiri amesema umuhimu wa uzinduzi huo ni kuweza kufuatilia kwa karibu uboreshaji wa afya ya uzazi, maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, ambapo vijana wengi wanaathirika na changamoto hizo, kwa kupata taarifa kamilifu katika nchi ya Zanzibar na kuzitafutia ufumbuzi.
Kwa ujumla wake by Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Zanzibar sisi ni tuko pamoja na hiyo. Hii kamati imechelewa kidogo kuanza hapa Zanzibar. It was mostly in the mainland, lakini tumefurahi sana kwa sababu umuhimu wa hii kamati ni kwamba tunaweza kufuatilia kwa ukaribu zaidi maendeleo, changamoto na vikwazo tunavyopata kuhusu kuboresha afya ya uzazi na elimu kwa vijana na viwango vya elimu na changamoto zingine kwa ajili ya vijana wetu. Tunajua hii kamati imejiweka katika kuangalia afya ya uzazi ya vijana, ishu ya maambukizi ya ukimwi, kudhibiti unyanyasaji wa kijinsia ambao vijana wengi wameathirika na hilo, na ishu ya kuangalia uzazi katika umri mdogo. Haya maeneo yatajadiliwa ili tuweze kupata ile profile kabisa ambayo inahusu Zanzibar.
Akitoa maelezo juu ya mkutano huo, mwakilishi kutoka UNESCO Matthias Heman amesema makubaliano ya mawaziri katika nchi 21 yenye dhamira ya kupunguza matatizo kwa vijana na kufikia 40% ifikapo 2030.
Hizi ziliandaliwa kwa mchakato mrefu kidogo. Duara hilo linaonyesha namna ambavyo commitment hizi zilitengenezwa. Kulikuwa na consultation ya kutosha kwa maana ya wataalamu kutoka wizara mbalimbali walikutana kufanya majadiliano na kuandika hizi commitment statement. Kuna vijana walikutana, kuna hizi regional secretariat walikutana, wataalamu wa maendeleo, wadau wa maendeleo walikutana, na hata sisi Tanzania pia tulishiriki. Wawakilishi kutoka Zanzibar walishiriki huku huku Zanzibar, na nadhani wengine wako humu ndani. Nikisema haya afu ninawaona, nashukuru kwamba tuliwakilishwa vizuri na wengine kule mainland tulishiriki. Kwa ni mchakato ambao ulikuwa jumuishi. Tuendelee, sina. Na mwisho wa siku ni makubaliano au uwajibikaji wa pamoja uliokubaliwa na nchi hizo ambazo zimeonekana hapo. So far wenzetu wa Western Africa nao wana Western Africa Commitment. Nadhani kama hawaja endorse basi wako kwenye process ya kuendorse. Nadhani wako kwenye very tough discussion Kwa namna ya kuendorse.
Nao wadau kutoka ofisi mbalimbali wamesema ni vyema kuwekwa mfumo maalum wa kutoa elimu mbadala kupitia vyombo vya habari ili kupata uelewa, sambamba na kuwepo na wawakilishi wa vijana katika mabaraza ya vijana ili kufikiwa na taaluma hiyo.
Ukizungumzia swala zima la platform ya vijana pamoja na resources, tayari serikali imeshaanzisha platform ya vijana na resources pia ina allocate, tunatoa ruzuku kwa mabaraza ya vijana. Kwa hiyo tayari sisi ni hichi kitu ambacho tumeshaanza kipo katika hiyo commitment ambayo tumejicommit, tayari kuna vitu tumeshavifanya. Lakini huo ni mfano, lakini naamini na maeneo mengine kuna vitu ambavyo tumevifanya.
Ndeswa kwamba takwimu za udhalilishaji 1206 na sosi ni mtakwimu mkuu wa serikali. Sasa naomba kufanya marekebisho tu kidogo na kutoa taarifa kama ifuatavyo. Takwimu za udhalilishaji kwa miaka minne iliyopita, 19, 20, 21 na 22 hazikupungua 1300. 2019 ilikuwa 1369, 20 1363, 21 1222 na 22 ilikuwa 1360. Nataka kuonesha kwamba bado tuna tatizo kubwa na bado halijapungua. Kwa maana hiyo, tukitumia takwimu hizi tunaweza tukasababisha haya tunayoyataka na yaliyoridhiwa na mawaziri wetu yapungue.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukabili ni hii ambayo leo hii tunakwenda kuifanyia kazi ya kustrength hizi organization nyingine kufanya kazi kwa pamoja. Nasema hivyo kwa sababu hizi discourse, mwenyekiti, zinatofautiana. Unaweza ukakuta neno moja hilo hilo utalitumia katika discourse fulani, lakini katika muktadha fulani ni hilo hilo hauwezi kulitumia. Sasa hapa katika mashirikiano haya leo hii ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi au kuya strength, itatusaidia sana. Sasa timu hizi zikiwa zinaendelea kukaa pamoja, mambo mengi tutakuwa tunakwenda nayo sambamba.
Mkutano huo ulioandaliwa na ESA na kushirikiana na ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar kwa lengo la kutatua changamoto zinazowakabili vijana ili kufikia malengo yao waliokusudia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikiripoti kutoka Madinatul Bahri, Zaituni Bakari, KHD Online TV. Elimu ni hazina yetu.